Mshahara wa mke wako ni wa kwake, lakini mshahara wako ni wa kwenu wote. Nakumbuka kabla sijaoa nilikuwa na kikao na babangu. Babangu akanieleza mambo makuu matatu, na mimi leo nitakueleza tu mawili. Akaniambia jambo la kwanza, sijawahi inua mkono wangu kumpiga mama yako toka tumefunga ndoa. Na ni kweli, toka sisi tumekuwa wadogo mpaka tunakuwa wakubwa hatujawahi kumwona baba ameinua mkono kumpiga mama. Akaniambia kitu cha pili, akaniambia hata siku moja sijawahi muuliza mama yako anapokea mshahara kiasi gani. Wasichana wamefurahia. Na mimi hilo nikajifunza sana. Hilo hata sikwambii. Ndio maana kuna umuhimu sana wa mtoto yote wa kiume anapofikiria kuoa awe anajua anayemuoa yuko katika level zipi. Hilo ni la muhimu sana. Kipindi unafikiria kuoa, jiangalie wewe jinsi ulivyo, alafu nenda kwa mwanamke ambaye ni chini yako au mko level moja na yeye. Usichukue mwanamke ambaye yuko juu yako, kwa sababu atakupa shida. Mimi na Pastor John huwaga tunaamua kesi nyingi sana kule ofisini. Ukiwa kanisani unaona wanawake wengi sana wamejipiga poda, wana maweaving, wana mawigi ya kutosha, kucha zao ni nzuri, ukiangalia kope wametinda, na wewe unajichanganya, unaamua kumuoa huyo binti. Kwa hiyo nikwambie, binti yote ambaye utamuoa ni lazima uweze kummaintain. Bwana Yesu asifiwe. Binti yoyote ambaye utamuoa lazima uweze kumaintain. Kama alikuwa anasuka sangita, akiingia kwenye ndoa aendelee kusuka hizo hizo sangita. Usimwambie atasuka twende kilioni, hakuna. Kama ulimwangalia ukamwona ana hereni tatu, masikioni katoboa matundu matatu na anavaa dhahabu, jua kabisa kwenye ndoa utamnunulia dhahabu za matundu yote yale. Sasa kama ndo ametoboa na kipini cha puani, kipindi unataka kuoa, hakikisha una uwezo wa kummaintain yule mwanamke, kwa sababu alipokuwa kwako baba yake alikuwa anampa hivyo vitu vyote. Sasa kaja kwako, unatakiwa na ufanye hivyo kama baba yake alivyokuwa anafanya. Na mshahara wa mke wako ni wa kwake, lakini mshahara wako ni wa kwenu wote. Ambao hawajaingia kwenye ndoa wanaweza wakawa waniamini ninachokisema, ila wale kwenye ndoa wanaamini. Kisha unaogopa. Kwa issue za ada, issue za kodi, utakuwa unalipa kama kawaida. Yeye atafanya vitu vyake vingine vyote. Kwa hiyo mwanaume yote lazima kutafuta pesa. I'm telling you the truth. Ni muhimu sana kutafuta pesa. Sana. Unajua, ukimwita mwanaume ukamweka hapo, alafu ukachukua bakora, alafu ukawa unamchapa kwenye mbavu. Ukitaka kumchapa kwenye mbavu, mwanaume atakinga, si ndio? Atakinga. Yuko radhi fimbo impate mkononi, lakini simpate kwenye mbavu. Mwanamke ni ubavu wako, inatakiwa lazima umlinde. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima umlinde.
Umlinde juu ya mama mkwe wako. Umlinde kwa habari ya dada zako. Umlinde kwa marafiki zako. Hakuna mwanaume atakayeruhusu mchape mbavu, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe.